Wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amekerwa na kusikitishwa na taarifa za kutonunuliwa kwa miwa zaidi ya tani 350,000 za wakulima wadogo wa miwa katika bonde la mto Kilombero, licha ya serikali kuwa na upungufu wa sukari unaojitokeza mara kwa mara na kulazimu kuagiza tani 40,000 kutoka nje ya nchi. Kutoka Kilombero mkoani Morogoro, Sifuni Mshana na taarifa zaidi.
Ameyasema hayo akiwa mkoani Morogoro wakati akizungumza na uongozi wa kiwanda cha sukari Kilombero, viongozi wa serikali pamoja na wakulima, ambapo amekuwa na haya ya kusema.
Hatujitoshelezi kwa sukari na miwa yetu hainunuliwi. Na takwimu nilizonazo hapa ni kwamba miwa ambayo haijanunuliwa yote hapa kwenye bonde hapa takriban tani 350,000 inaachwa shambani, inaharibika, ambayo ni sawa na tani 35,000 za sukari. Tunaziacha zinateketea, halafu tunaagiza sukari kutoka nje kuja kufidia pengo la sukari hapa nchini.
Kwa upande wao wakulima wadogo wa miwa katika bonde la mto Kilombero wakapaza sauti zao kueleza kilio chao mbele ya waziri wa kilimo Profesa Adolf Mkenda.
Kiwanda hakiwezi kula miwa yote tunayolima, ndiyo maana miwa mingi inatupwa, kwa sababu kiwanda kina miwa michache, sisi tuna miwa mingi. Lakini katika uingizaji wa miwa wao wana asilimia 55, sisi tuna asilimia 45. Ni ndogo sana, wakati miwa yetu sisi ni mingi kupita ya kiwanda. Hivi sasa kiwanda kimemaliza miwa, ya kwetu bado ipo shambani kibao.
Awali mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kiwanda cha sukari Kilombero, Balozi mstaafu Ami Mpungwe, akieleza sintofahamu hiyo ya wakulima, ambapo amesema
Tunataka 60% of the cane itatoka kwa wakulima wadogo na kiwanda kitazalisha 40%. Na sisi ni sehemu ya biashara yetu. Kwa hiyo success yao ni success yetu na failure yao ni failure yetu, because they are part of our value chain. Kwa hiyo kama kuna mtu ana fikra kwamba sisi wakulima wadogo wadogo tunaweza tukawachezea, ni potovu, kwa sababu wakiharibikiwa wao tunaharibikiwa sisi.
wabunge wa majimbo ya Kilombero na Kilosa, akiwemo mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kilimo, mifugo na maji, Mheshimiwa Christina Ishengoma, wakaunga mkono hoja za wakulima.
Hata kwenye sukari mizani ile sharti inagongwa, kwa sababu ukiacha kuna mwingine anaweza kaeka jiwe dogo la kilo 1 kumbe gramu 900. Serikali inaenda inapiga muhuri, inasimamia mizani.
Nafasi ile ya kuagiza kutoka nje sukari, na sisi ardhi tunayo na wawekezaji tunao na wananchi wana nguvu za kutosha, afya ya wanayo ya kulima. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Waziri, soko ni jambo kubwa sana.
Ni ziara ya waziri wa kilimo Profesa Adolf Mkenda ambaye ametembelea hapa katika kiwanda cha miwa Kilombero. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.